Habari za wakati huu mtazamaji wa APC TV, jina langu ni Emmanuel Kimalo, nikukaribishe kuangazia habari za magazeti ya leo Septemba 20, 2020. Na kwa kwanza tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzania Burundi za kubaliana mambo saba. Habari hii unaweza kuipata katika kurasa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Rais wa Burundi amsifu JPM kuibadili Tanzania. Bali pia unaweza kupata katika kurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Vyama vitano vyakemea kampeni uvunjifu wa amani. Bali pia unaweza kupata katika kurasa wa tatu wa gazeti hili. NEC yamaliza hukumu pingamizi, ZEC ya engua 15. Habari hizi zote unaweza kupata katika gazeti hili la Habari Leo. Nikamata gazeti la Jamvi la Habari, Magufuli ahidi majengo mahakama kuu kila mkoa, azindua jengo moja la kisasa la mahakama kuu Kigoma, asema wananchi lazima wawe na sehemu watakayodai haki. Rais wa Burundi avutiwa na mabadiliko makubwa aliyoyaona Tanzania. Habari hii unaweza kupata katika kurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Biashara Tanzania Burundi yafikia bilioni 201 ni kutoka bilioni 115 mwaka 2016. Habari hii pia unaweza kupata katika kurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Wagombea urais upinzani waungana kukemea lugha zinazohatarisha amani. Habari pia unaweza kupata katika kurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, na kamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo habari kuu iliyopewa kipaumbele hapa ni wagombea wajieleza maeneo ya kimkakati. JPM atumia siku 3 Kigoma tofauti na mikoa mingine. Lissu naye atinga huko huko aibeba ACT na Chadema. Habari hii unaipata katika kurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Maalim Seif afanya kampeni majukwaani, aingia mitaani. Habari hii pia unaipata katika kurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Na nikamata gazeti la Mwananchi Tanzania, wananchi wanataka kusikia haya mambo ambayo wangependa yazungumziwe ni ajira, elimu, miundombinu, uchumi pamoja na afya. Ni kuhusu mipango ya wagombea urais katika kampeni. Ushirikiano, marais waridhia ujenzi wa reli Tanzania na Burundi. Habari hii unaipata katika kurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lissu aacha kitendawili cha Zitto Chadema Kigoma mjini. Msaidizi mwingine wa Membe akamatwa da. Habari hii pia unaweza kuipata katika kurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Vyama bado vya kumana neki majibu ya rufaa. Bali unapata katika kurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Nikamata gazeti la Mzalendo, Rais Burundi atoa ushuhuda makubwa ya Rais Magufuli. Habari hii unaipata katika kurasa wa 3 wa gazeti hili la Mzalendo. Vibweka vya Lissu atoa ahadi ambazo CCM imekwisha fanya. Dr. Mwinyi ataka maskani za CCM zivunje makundi. Habari unapata katika kurasa wa 5 wa gazeti hili la Mzalendo. Na nikikamata gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, huu moto hauzimwi, Mukoko hapoi wala haboi, Yanga kileleni, Bwalya tutawakela, baba ampa Samatta ruksa, Ateta avimba kisa Auba. Na kuna listi hapa ya msimamo wa ligi kuu tatu bora, ambapo Yanga wanaongoza wakiwa na pointi 7, wanafuatia KMC wakiwa na pointi 6, kisha Azam nao wakiwa na pointi 6. Na mtazamaji wa APC TV, kufikia hapo mimi sina la ziada, nikutakie Jumapili njema. Jina langu ni Emmanuel Kimaro.